Tina Ndibo alisoma katika shule ya msingi, shule ya watoto viziwi huko katika mkoa wa Tabora. Kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, miaka 10 alisoma katika shule ya sekondari Kazima katika mkoa wa Tabora. Pia alipomaliza elimu ya sekondari alijiunga katika chuo cha VETA katika mkoa huu huu wa Kigoma. Hii ni baada ya kutoka katika shule ya sekondari Kazima kule mkoani Tabora na kuja hapa kujiunga na chuo cha VETA, na chuo cha VETA chenyewe alijifunzia ni masuala ya kompyuta, na ndio maana tunamuona hapa anahusika na masuala ya stationery kwa sababu amesomea masuala ya kompyuta. Pamoja ya kuwa Tina Ndibo anamiliki stationery, pia ni mwalimu wa shule ya viziwi Bitale mkoani Kigoma, akishirikiana na mwalimu mwenzake wote wakifundisha. Akiwa kama mwalimu wa shule ya viziwi analipwa shilingi 100,000 kwa mwezi, ambapo ameeleza ni katika shule ya binafsi. Pia ni mwalimu wa neno la Mungu na anatumia njia ya kuandika na alama ili aweze kuelewana katika mazungumzo. Historia yake fupi katika elimu ni shule ya msingi, sekondari, chuo cha VETA, pia chuo kikuu cha Biblia pale makao makuu ya Dar es Salaam. Baada ya hapo alikuja katika mkoa wa Kigoma kushirikiana na walimu wenzake kufundisha, na miongoni mwa changamoto alizoelezea ni ukosefu wa elimu za lugha ya alama kwa walimu wenzake, kiasi ambacho kilisababisha wanafunzi wengi kufeli mitihani yao. Pamoja na kuwa Tina Ndibo ni mwalimu wa neno la Mungu shule ya viziwi Bitale, pia ni mwalimu wa chuo cha ufundi seremala kinachomilikiwa na mzungu, ambapo analipwa fedha lakini ni kidogo tu kiasi ambacho hawezi kukidhi matumizi yake. Tumalizie kwa kusema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa marejeo, Tina Ndibo yupo katika mkoa wa Kigoma, mama mwenye mtoto mmoja na anafanya kazi stationery. Anatumia mbinu ya kuandika na alama kwa baadhi ya wanaoelewa ili waweze kuelewana katika mazungumzo. Huu ni ufahamisho wa Kanyuka TV. Leo tumeweza kumtembelea na kuzungumza kwa kuandika na baadhi ya alama tulizoelewana. Unaweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe mwanafamilia wetu mpendwa wa Kanyuka TV.
Wewe rudi huku. Huku. Fanya haraka rudi. Toka ya.
Tumaliza hapa tunaenda kwe tunaenda. Tunaenda. Eh?
Pale ile kioo kituo cha mafuta kuna kama.